Who's Grace here? Wewe ni Grace? Nawe Grace? Wow. Nawe Grace? Mungu aliniambia atakubadilisha maisha yako.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu anataka kuokoa maisha yako.
Amen.
Unafahamu Moshi?
Ndipo kwetu nilizaliwa.
Ndio kwenu.
Yes.
Ndio eh?
Ndipo nilipozaliwa.
Ndio kuzaliwa Moshi.
Yes. Amen.
Nyumbani kwenu ulikuwa umezaliwa binti pekee mwenye neema.
Ndio.
Mwaka 83 nani alizaliwa kwenu? 84.
Mimi hapa.
Ni wewe hapo.
Tarehe 9 mwezi wa 12 84.
84 exactly.
Yes. Amen.
Prophecy itokea mwaka 83 November for you to be born. Kuna nguvu ya giza na uchawi na laana ya kuenda kusumbua.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Umeolewa?
Nimeolewa lakini kwa tumetengana.
Mlikuwa mmetengana. Ninaomba glasi. Ninaomba glasi. Niwekee maji. Ninaona glasi ina maji meupe.
Yes.
Hayo maji meupe yanaingia udongo saa hii. Amen.
Amen.
I see a grass. Ninaona unazaliwa hivi. Ukiwa white, ukiwa msafi, ukiwa listen, woman of God. Naomba niseme kama my goodness. Naona kitu sikielewi. Okay, ninaona huyu mama is in this way. Yuko hivi kama maji. Then ghafla, come here. Sogea hapa. Inatokea tope inaingia hivi. Anakuwa hivi. So this is the life she's living until now. Amen. Then ana contradiction ya mapepo ndani ya mama. Yanajifanya, is like, are you getting? Is how your life is. Maisha yako yanaonekana hivi. Is how your life. Nini?
Mke wake.
Ni mke wako?
Ronnie, you prophesy.
Eh?
Ndio yule uliprophesy.
Eh?
Ndio yule uliprophesy.
God. Yes.
Huyu mwanamke amerudi, ndo yule ulisema mume wake alikuja akaa anasema ameenda kutumika mahali, ana roho ya Hana.
Amerudi.
Ah, ndo huyu. Piga magoti. Ai.
Yes. My God, my God.
Huyu aliacha watoto.
Ndiyo baba.
Leo Mungu ananiambia hivi, anaingilia nyumbani kwako saa hii, anamgusa mke wako saa hii, mwaka unaoanza you are away.
Amen. I receive. I receive. I receive in the name of Jesus. Napokea kwa jina la Yesu.
Let me prophesy.
Amen.
Mke wako anakuja, atakutafuta, ataomba msamaha. Hii ni child of God. Sio Mungu amemuita. She's not called. Naomba mchukue video vizuri. No, no, no. Mama Grace, popote ulipo. God has not called you. It is your familiar spirit imemuita. Yaani roho ya mzimu inakwambia na yaani iko hivi. Yeah, man, njoo. Uwezi ukaitwa na Mungu. Mungu sio jambazi. Hivi Mungu njoo, njoo, njoo kijana, njoo. Njoo kaeni. Mlete. Huyu mtoto ana miaka mingapi? 3. Huyu mtoto mdogo, si ndio? Uwezi kuacha mtoto wa miezi 3, miaka 3. Eh? Ukasema namtumikia Yesu. Ipo? Eh? Vipi kwako?
Kaniachia mtoto wa miaka 3.
Eh?
Kaniachia mtoto wa miaka 3 na miezi wa kike.
Ai! Ai, ninaona huyo mama anaacha a small child like this. Leo unasema Mungu amekuita. You. God has not called you. Come back to our family.
Amen.
Rudi mama kwenye nyumba yako.
Amen.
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 Hakuna wito, Mungu akikuita anakupa direction.
Amen.
Nishaomba hata vijana, ukiona unaenda kuanzisha huduma kwa sababu kuna fujo kanisani, Mungu hajakuita. Kwa hiyo maana pastor na Mungu hajakuita, umeitwa na shetani.
Amen.
Mungu ni wa amani.
Oh yes.
Utakuwa kwa mchungaji, utamwaga mchungaji. Mungu ameniita. Kwa amani kabisa. You are called now. Uwezi kuiba tofali za mtu ukajenga nyumba yako ukasema Mungu ameniita. Yeye unaiba washirika wa watu unaenda kufungua huduma. Mungu hajakuita, wewe ni jambazi kama jambazi wengine, unatafuta chakula.
Amen. Amen.
Ila Mungu akikuita utakuwa mstaarabu.
Utakuwa na adabu hata kwa mamako wa kiroho, hata kwa baba wa kiroho, utanyenyekea. Wewe Mungu amekuita, lakini unagombana babako aliyekufundisha kutoa pepo. Sasa Mungu amekuita, wewe ni jini kama majini mengi.
Amen.
Ni Mungu ana utaratibu. Amen.
Amen.
Uwezo Mungu, huyo Mungu atakuwa Mungu mkatili. Atakuwa Mungu katili ambao unaweza kusema ni mchungaji, uachie baba mtoto wa jinsi hii, rika hii, unasema ndio kuhubiri injili ipi? Kanisa huanzia nyumbani.
Amen.
Anasema inamstahili askofu awe ni mme wa mke mmoja, alee watoto wako ustaarabu. Siwezi kukuhudumia mimi wakati watoto wangu nyumbani hawana adabu. Haipo. Are you getting?
Amen.
Lazima nyumba yangu iwe sawa, mke wangu ana discipline, mume wako ana discipline. Now you can say I'm a pastor. Kwa mama nakusii Grace, huyo mchungaji kama amekwambia wewe kaa hapa uache watoto wako, amekudanganya, anakupeleka jehanamu. Sure I tell you. I'm a prophet. Hata kama ni nabii, aje tukatabiri. Kama huyo ni nabii, aje akae na mimi hapa. Mweke hapa huyo nabii na mimi hapa. Then God will decide. Haipo. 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 Huwezi kuacha mtoto kamwachia. Haipo. Haipo. Hata haipo. Haipo. Kama huwezi kuhurumia mtoto kama huyu mdogo, hata kama mama alikuwa na tofauti, kama huwezi kuhurumia mtoto mdogo, hawezi kuhurumia wewe. Hawezi kuhurumia wewe. Mama nakusihi, Grace, popote alipo. I don't know you, ila Mungu anakujua. Umekosea. Na kuonya kama nabii wa Bwana aliye hai. Na kuonya kama nabii wa Bwana aliye hai. Na kuonya, mimi ni nabii wa Bwana aliye hai. Please, rudi nyumbani na watoto wako. Mimi niko hapa nasikia Mungu ananiambia Ron na maisha na mke wake na mpaka mwaka wa kuzaliwa. I don't know them. Praise God. Ila nakusihi. Hata kama kuna tofauti ya mume wako na udhaifu kiasi gani. Amen. Praise God. Hata kama una udhaifu, unaweza kuwa una udhaifu zaidi. Are you getting child of God? Amen. Yani hata wanangu naomba niwasihi. There is no perfect in the world. Amen. Upendo unastahili wingi wa dhambi. Upendo hauhesabu mabaya. Ukishakuwa na upendo utahurumia hata watoto wao. Amen. Unatoa ngapi?
Sana.
Watano.
Yeah.
Amekuachia wote?
Wote.
Yaani eti yupo?
Anasema, anamwambia eti the spirit of Anna ipo juu yake. Roho ya Anna ipo juu yake. Kwa hiyo yeye anatakiwa afanye huduma aniache mimi.
Yaani roho ya Ana.
Ipo juu yake.
Roho gani ya Ana? Ndio mkuu wa nilichofundisha ya mkuu wa anga. Kumbe somo limeeleweka. Roho ya Ana. Sisi tuna roho wa Bwana na Roho Mtakatifu.
Ipo juu yake. Yeah.
Yaani kwanza roho ya Ana iko juu, roho ya Ana iko juu yangu, amenipaka mafuta. Yesu. Yaani kuna roho wa Bwana, Holy Spirit, wanaoongozwa na roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Only that.
Amen.
Kwa kama unaongozwa na roho wa mjomba wako na shangazi Ana, roho ya Ana.
Ana yeye.
Kwa hiyo yeye alikuwa tasa.
Kwa hiyo akiwa na mimi ina maana I will die, mimi nitakufa.
Ngoja kwanza. Ana yupi?
Ana kwenye Biblia, Ana binti.
Mama yake Samueli.
Yeah.
Kwa hiyo kama roho ya Ana kwa ajili yake ilibidi awe tasa kwanza.
Amen.
Azae mtoto mmoja.
Amen.
Na huyo mtoto aitwe Samueli. Kwa hiyo ilibidi kwanza yeye awe nini? Awe tasa cha kwanza. Aishakuwa tasa.
Hapana.
Sasa roho ya Ana haiwezi kuwa juu yake. Kama roho ya Ana ilikuwa juu yake ilibidi awe tasa. Na wewe uwe nani? Uwe Elikana. Sawa? Na wewe mwaminifu kwenye ndoa, awe mwaminifu. Wewe nini? Elikana. Na kila mwaka uwe unaenda Shilo kutoa sadaka. Na yeye awe na Penina. Una mke mwingine Penina?
Hapana.
Unajua kuna wachungaji wengine, kuna watu wengine wanachanganya watu akili.
Amemchanganya sana mtumishi. Alikuwa mfanya biashara, yani hela zote akapeleka kanisani zote, yani ile biashara akaacha kufanya, akachukua mkopo, nikalipa mimi hapa mkopo.
Roho ya Ana. Roho ya Ana.
Yeah.
Ana hajawahi kukopa unajua.
Akachukua mzigo tena pia kule kazini kwake, mpaka leo hajalipa ule mzigo. Kwa hiyo biashara akaacha, yupo kanisani.
Ndio maana kanisani hapa jamani, nimekuwa nikiwafundisha mara nyingi.
Yeah.
That's why ukija kanisani hapa una receive wisdom.
Nafikiri huwezi kufundisha mahubiri haya ya kwangu ukawa mtu tofauti. Na muwe makini na wachungaji wanaofundisha mahubiri kuwatishia. Yesu ndiye ana nguvu kuliko shetani. Maana kila siku kama pepo la shangazi yako, la bibi, nimesikia mpaka majini ya Jumapili ni baada ya kukamata jini jeupe. My son, natangaza mema. Mke wako atarudi. Hiyo huduma haifanikiwi. Hiyo huduma haifanikiwi. Haiwezi kufanikiwa. Nimesema mimi haiwezi fanikiwa. God is God of protocol and procedure. Grace na kusimama. Come back to our house. Mimi ni nabii wa Bwana. Hii kitu itakusumbua. Ninakutangazia mwaka huu usiishe. Popote ulipo, fuate mume wako watoto wako. Narudia tena kama Mungu aishivyo. Mchungaji yeyote atakaye kuode akapinga hii kwa sababu anakutuma ili utumike. Yesu haitumiki hivyo. Siku ikikutuma kwamba acha watoto wako wafe njaa, jua nimekengeuka. Na pastor, na kuomba pastor wa Mungu, you pastor, kama unatumika na Grace, mshauri Grace akalee watoto wake. Amen. Kama basi angegombana mume wake, basi tuseme ni ndoa amegombana. Unasema naacha watoto na roho ya Hana. Sisi tunajua labda ni ugomvi, wamegombana nyumbani, hawapatani. Unasema Mungu ameniita niache watoto na roho ya Hana. Jamani, hapana. My son, leo nakuombea atarudi na atakuwa mke bora. Will be a good woman. Watoto watano na waacha. Eish. Father, I pray for this man. Natangaza saa hii, Mungu aliye hai amekujia wewe. In the mighty name of Jesus Christ, your wife will come back to your child. In the name of Jesus Christ. Kalia watoto wako na mke wako. Ninatangaza leo, huyo mke atarudi. Atarudi. Asiporudi kwa amani, I know the way to make her to come back. Asiporudi kwa amani, ish. Najua namna kufanya. Neno kafurahi. Na mwaka kesho una gari? You have a car? Nakutangazia gari mwaka kesho. Ndio ulikuwa umeacha watoto wewe. Kwa ajili ya roho ya Hana. Hey. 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 Hii ni of God. God cannot contradict. Mungu hajawahi kujicontradict. God has his own path. Mungu ana njia sahihi.
Amen.
Ibada inaanzia nyumbani.
Amen.
Huyu mama ameacha watoto wake nyumbani, eti anaenda kutumika madhabahuni. Never ever.
Yes.
Yaani siku utakapona watoto wangu nimewacha nyumbani kwa ajili ya Yesu nakaa vibaya. Jua Yesu, huo sio utumishi, huo ni upumbavu. There's no such kind of life.
Amen.
Mama Marieta, baba yangu ikifika nyumbani kwa baba yangu mzazi, napiga magoti kwa baba yangu ananiombea. My father. Mama yangu akikoa, mama yangu mzazi, mama yangu akikoa anasema na mama yangu. Amen. To be a pastor haimaanishi mimi na mama yangu hatuko sawa. Hata kama mama yangu alikuwa ni mchawi, hata baba yangu alikuwa anamiliki baa, nampenda kwa sababu Mungu alijua baba yangu ni mlevi, nikazaliwa pale. Amen. Hata kama mama yangu alikuwa mchawi, mama yangu ningemheshimu kwa sababu nilijua Mungu alijua mama yangu ni mchawi, nikazaliwa pale.
Amen.
Ila namuombea Mungu ambadilishe na that. Are you getting the of God?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Huwezi kuacha akitokea mchungaji akwambia upumbavu. Amen. Are you getting?
Amen.
Ndaleta watu wadogo nilikuwa nakutabiria. Huwezi kuacha watoto. Amen. Hata kwenye ndoa sio kama ndoa ziko stable. Amen. Kuna wazazi hapa wamefikia kwenye level wamelea watoto wao kwa maisha magumu sana, lakini anavumilia kwa sababu ya watoto. Huwezi kumwachia huyu watoto ukakimbia. Mnasikia wanangu? Vile unasema nenda kutumika, mtoto ana miaka mingapi wa mwisho? Mitatu. Au unawezaje kuacha mtoto miaka mitatu? Oh Mungu wangu. Hey baby, unaacha watoto na mume unasema mimi naenda kutumika, unaondoka nyumbani. Iko sawa hiyo? Hii ya mwanangu. Ndio nilichokupa, ndio maana naona hichi kitu hiki. Unaanza vizuri unaisha pabaya. Mungu akulehemu leo na maisha yako yanabadilika.
Last week walipaka mafuta, even last week, Akamwambia akirudi kwangu nitapata matatizo ya nyongo.
Ndio.
Sasa
Alikwambia iko hivi, huyo mchungaji namfuta.
Yes.
jana alikuja,
Itajulikana. It cannot be possible.
Amen.
Huo pumbavu upo. Hear me? To be a man of God, you must be wise. Lazima una hekima, uwe na busara. Uweze kumpaka mafuta ukasema ukirudi kwa mume wako unapigwa kiuno. Atapigwa kiuno, ataugua. Nimesema mimi aliye hai.
Amen.
Yes. In Jesus.
Yes.
Mjinga hapa.
Jesus.
amekuja, amen. Amekuja nyumbani jana.
How you can leave your daughters, your son? Naomba niseme hivi.
Paralyzed yesterday. I was paralyzed yesterday. Amekuja nyumbani, alipoingia tu ndani nikaparalyze jana usiku.
Haiwezi kutokea. Nisikie mwanangu.
Yaani siwezi kwa sababu hapa siwezi kuchuchumaa, siwezi kufanya chochote.
Utasimama hapa.
Amen.
Hear me. Hear me. Naomba mnisikie wana Mungu aliye hai. To be a pastor, it is wisdom. Inahitaji hekima. Amen.
Amen.
Huwezi kusema huyu mwanamke aache watoto wake nyumbani, amwachie mme, vitoto vidogo, then usimame madhabahuni, Yesu anaponya. Yesu yupo ambaye aponya watoto wako na ndoa yako? Where is that Jesus? Amen. Praise God.
Amen.
Asiyeweza kutunza wa nyumbani kwake ni sasa nini? Hamjasoma? Imesemaje?
Sana mtu asiye na imani.
Asiyeweza kutunza wa kwao ni nani? Ni sawa sawa na mchawi. Yaani ukiweka mchawi hapa na aliyeacha watoto wake mnafanana. Sasa mwanangu ni mbaya. The pastor anasema kama ukirudi kwa mume wako ataparalyze it. Are you getting it? Nisema mwanangu. Hear me. Kabla hujampata huyu pastor, huyu alikuwepo.
Yes.
Amen.
Amen.
Amekuzalisha watoto wangapi? Wanne.
Ndio.
Sawa? Akili yako iko sawa? Hiyo akili iko sawa?
Yes.
Amen. Iko sawa. Then watoto walio na baba yake. Narudia tena. Huyo mchungaji alichokisema, my name is Prophet Philbert. Pastor, wherever you are, popote ulipo we pastor, ambao namwambia huyu mwanamke acha watoto wake ili akutumikie wewe, ninakufuta.
Yes. Ah. Mm. Ah. Oh yes.
Amen. Yes.
It shall come to pass.
Amen.
Oh, yes.
Una adabu, una adabu.
Amen. Amen.
Anna.
Haipo, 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 haipo.
Amen. Amen.
Narudia tena, my name, uje niombe msamaha. You don't know me. Yeah, ili utumike, come and pour down to me. No matter what, no matter which, no matter how.
Ah. Oh yes. Ah.
My name is Prophet Philbert Pastor. I'm
Ndio.
Yes.
born again.
Yes. Baba yangu.
Very bad. Very bad. Very bad. Na pia tuna haja kabisa, tuna haja ya serikali kutuangalia sisi wachungaji. Tuna haja kabisa ya serikali kutuangalia sisi wachungaji. Tuna haja ya serikali kutuinvestigate, kutukana sisi, kutuangalia, kutuguide.
Amen. Amen.
Tuna haja, tuna haja sisi kama wachungaji, serikali ituangalie sawa sawa.
Ah. Oh yes. Amen. Mm.
Tuna haja, tuna haja, tuna haja.
Amen. Amen.
Tunapokosea watusaidie, watuelekeze, tuweze kuenenda sawa sawa.
Mm. Amen. Amen.
Huwezi kumwachia wa baba, huwezi kumwachia mwanamume huyu watoto wa miaka miwili mitatu, ukasema na kutumika huyu alee watoto, usema namwacha na watoto. Haipo wazazi, haipo, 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 haipo. Then pastor anakuambia kwamba ukirudi kwa mume wako, ukirudi kwa mmeo, mume wako ataparalyze. Are you serious? Mimi ningafikiria mchungaji angesema hivi, nenda tumwombee mume wako aje asali kwetu, mkae pamoja, mlee watoto, niongeze mshirika.
Ndio. Yes.
Ah.
Maybe ingekuwa hivyo. Praise God.
Amen.
Are you getting?
Amen.
Are you listening?
Amen.
Unamwambia Una adabu. Pastor, una adabu. Na kama unanifahamu njoo. Una adabu. Popote ulipo, una adabu. Una adabu.
Amen.
Una adabu. Nimesema hivi, haja atubu, asipotubu na mfuta. Mungu aliye hai, hii kazi ifanikiwe.
Amen.
Hai ifanikiwe kazi. Na inawezekana mchungaji pia atakuwa alimwasi babake wa kiroho. Yeah. Ipo. Haipo. Nilikuwa amerudi sasa. Amerudi.
Ndio alikuja mara moja jana. Sasa kushangaza ameingia ndani nikaparalyze.
Ukaparalyze.
Yani hapa sasa kuna maumivu makali sana.
Roho ya Ana. Eh? Ah, umefika. Niko hapa. Mbaya. Na kibaya huyu mama ana neema ndani yake. Ndio inachokuwa neema imechanganywa nini? Na maji. Kumbe ndio maana kuna unashangaa. Ana neema imechanganywa nini? Na udongo. Kumbe sasa ni Roho Mtakatifu kachanganywa na roho ya Ana. Utakuwa kichaa.
My God.
Utaanza kupandisha Bwana pesa. Nimeona. Kumbe pandisha. Unaacha samboi kiasi. Wewe Grace, mkumbatie huyu bana. Kama mkumbatie tuone roho ya Ana inavyomuingia. Mwambie nisamee mume wangu, nisamee, ni upumbavu tu uliniingia. Mwambie nisamee mume wangu. Haya. Kumbatie mwanangu, kumbatie.
My God.
Eh.
Jesus.
Wow. Baba, kwa jina lako takatifu ninarejesha familia hii upya. Narejesha ndoa hii upya. Huyu mwanamke na huyu mwanamume wako mbele zako sahihi. Kila roho chafu iliyoingilia maisha yao ikanyamaze kimya. Baba, huyu mwanamke na huyu mwanamume uliwapa neema ya utumishi ndani yao. Ila ibilisi anataka kupiga maisha yao wasifikie wito uliowaitia. Nami nakuomba ee Mungu uliyeumba mbingu na nchi, naye kutumikia Yesu Kristo, ukae katikati yao wakapata kujua kweli na kweli kawaweke huru. Wakaishi katika neema ya Kristo, wakatembea katika uweza na mamlaka ya jina lako. Uweza wa Kristo kawaongoze, kawalinde. Na ibariki familia hii kuanzia leo. Baba, hii ndoa naiweka wakfu kwa jina lako.
Amen.
Watu hao wakaishi kwa amani, kwa furaha na kwa upendo.
Yes.
Wakafanikiwe kuanzia leo.
Amen.
Wakaone maisha bora ya furaha na amani.
Amen.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu lenye nguvu. Asante Yesu.
Amen.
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 Mwambie nakupenda bwana.
I love you.
Ukitoka hapa umnunulie nyama. Nani wewe? Janet. Jenny. Janet ipo. Mama tafuta 30,000 hao wakale kuku hao. Sawa? Leo ukampikia kuku wako, sawa? Kuku zinatosha 30,000, kuku mzima. Wow, Mungu akubariki mwanangu. Thank you. Leta 30,000 nani? Imeshafika 50,000. Kwa ukitoka hapa mchukue jogoo umpikie usiku wa leo. Na nikimaliza kuombea hapa, nyie msikae muondoke. Kamwandae umule leo leo. Supu uweke 4. Sasa mfanye hivi, mle kuku leo na mboga na nini, unywe supu. Kesho na huyu na mchungaji wake nyumbani kwenu mpige kuku wawili, anywe mwenyewe supu.
Amen.
Hii hapa. Ngoja mpe huyu. Haya. Imekaa sawa? Kwa nikimaliza kuombea hapa, toa sadaka zenu, chukua mzigo yenu, mwende nyumbani. Ukachukue kuku, umpige mapema, sawa? Anywe supu mwanamume, alale salama kwa lana la. Funga mkono wako juu. Nenda ukaishi. Mkumbatie basi. Mwambie I love you.
Ay, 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 ay.
Wow.
Ndoa imeshamiri, ndoa imeshamiri, ndoa imeshamiri, ndoa imeshamiri, hiyo ndoa imeshamiri, ndoa imeshamiri, ndoa imeshamiri, ndoa imeshamiri.
Imeshamiri.
Achi vigelegele